Mungu akasema sio vema.
Here. And God said, it's not good.
Na mimi nimeona hii Adam
And I've seen
Yes.
kwamba ili eneo unahitaji kuwa mwanaume.
this Adam, that this area, you need to be a man.
Kuna mahali kwenye maisha yako unatamani kufanikiwa, unatamani upate kitu fulani, unatamani ujenge, unatamani uwe na kitu fulani ili na wewe uwe mwanaume, lakini kuna kitu kimezuia.
There is an area in your life you wish to prosper. You wish to get certain things. You wish to build. You wish to have something for you to become a man. But there is something that is stopping it.
Leo kila kizuizi kinaondoka.
Today, every stop will lose.
Yes.
Na mahali una ugonjwa ambao unapambana na wanaume wako kwamba huyu asiwe mwanaume, kuna kitu kimeachiliwa kinachozuia usiwe mwanaume.
There is an area. You have a disease. You are fighting with your manhood. That for this one to not become a man, there is something that is released that stops you not to become a man.
Hata kama sio watu wengine hawakuoni, wewe mwenyewe unajiona hapa pamepungua,
Even if people, they don't see you, but you see yourself that here there is something that is not right.
kwamba ningefika pale nadhani ningekuwa mwanaume vizuri, ningefika pale nadhani ubaba wangu ungeonekana, ningefika pale nisingedharauliwa hapa.
If I only be there, maybe I would have become a man indeed. If I would have reached there, maybe my father will be seen. If I only reached there, I would never have been despised here.
Yes.
Ndio maana Mungu amenipa upako.
That's why God gave me anointing.
Sikiliza, Mungu akasema sio vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi.
Listen, God said, it's not good for this one to be alone. I will make him a helper.
Ni Mungu anayekukamilisha.
It's God who is
Amen.
Hata kama kuna watu wamekupunguza, Mungu atakukamilisha leo.
fulfilling you. Even if there are people who decrease you, God will fulfill you today.
Amen.
Kuna mambo maishani mwako unatamani kuwa nayo ili akamilishe kuwa mwanaume wako, kuwa mwanaume, lakini hauna.
Good. There are things in your life you wish to have them, for them to fulfill you becoming a man, but you don't have them.
Leo Mungu amenituma, chochote kilichopungua Mungu anacho cha kukupa Jesus name.
Today, God has sent me. Anything that is decreased, God has something to give you in the name of Jesus.
Kama ni kwenye uchumi utakuwa mwanaume, kama ni kwenye kazi utakuwa mwanaume.
If it's in the economy, it will be a man. If it's in employment, you will become a man.
Na mambo mengi yaliyoharibu nguvu ya mwanaume kuwa mwanaume, mengi yako katika upande wa kiroho.
And many things that destroy the power of a man to become a man, many they are in the side of spirit, spiritual.
Kiroho. Ndio maana dunia haiwezi kukusaidia,
That's why the world cannot help you.
polisi hawezi kukusaidia, kwa sababu kuna mambo polisi wanaishia kimwili, mahakama ya dunia inaishia kimwili, lakini kiroho tumetumwa sisi tukusaidie kwa jina la Yesu Kristo.
A police cannot help you. Because there are things. Police, they end up in the flesh, and the court also end up in hell, but in spirit, we are the ones who are sent to help you in the name of Jesus Christ.